Aliponifungua. Yeyote kwa Yesu namtolea,
Ndiye mfalme wa pekee
sasa
kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari.
Yote kwa Yesu namtolea,
Ndiye mfalme wa
pekee sasa
kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari.
Imba rehema,
Rehema,
msamaha,
samaha nalo nalipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
pewa, pewa, Imba neema, neema,
Bure na msamaha nalo nalipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
pewa, Kwa neno lake Bwana Mungu
Nilijiona mimi
mwovu,
nikageuka na kutubu kwa Kalvari.
Tuimbe kwa neno lake Bwana Mungu,
Nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari.
kutubu Imba neema, na neema,
Rehema bure na msamaha nalo nalipewa, ndipo
nalipewa, aliponifungua.
kwa Kalvari.
Imba neema,
Rehema bure na
na neema,
msamaha nalo nalipewa, ndipo aliponifungua Kalvari.
nalipewa, nifungua. Imba neema,
Rehema bure na
na neema,
msamaha nalo nalipewa, ndipo aliponifungua Kalvari.
nalipewa, msalaba. Imba neema,
Rehema bure na
Yesu nalipewa, ndipo aliponifungua kwa
msamaha nalo Kalvari.
Kwa Kalvari. Tuimbe, tuimbe sote, tulipata uzima, tulipata amani, tulipata furaha kwa Kalvari. Oh, kwa Kalvari kuna amani, kwa Kalvari tulipata uzima, kwa Kalvari tulipata ushindi, kwa Kalvari amani, kwa Kalvari. Imba kwa Kalvari, Yosifu kwa Kalvari, imba kwa Kalvari kuna amani, oh kwa Kalvari kuna ushindi, oh kwa Kalvari kuna furaha, kwa Kalvari Yesu alituokoa, oh kwa Kalvari tulipata amani, kwa Kalvari tulipata ushindi, oh kwa Kalvari tulipata amani, kwa Kalvari tulipata ushindi, kwa Kalvari.
Anasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha atamrehemu
He says, for the Lord won't cast one forever. Because though he'll grieve him, again he'll have mercy to him
kwa kadiri ya wingi wa huruma zake.
according to the multitude of his mercies.
Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Because his heart, he doesn't love afflicting men or even grieving them.
Yeye anatafuta hata kama unateseka,
He'll seek however you're suffering.
lakini anatafuta atamtuma nani, atatumia kinywa cha nani upate kufunguka,
But he's seeking for one to send. Whose mouth will he use that you may deliver?
atatumia kinywa cha nani ili upate kufunguka.
Whose mouth will he use to set you free?
Siku itafika utapata neno lako.
A day will come, you'll get a word.
Bwana Yesu asifiwe sana, na utapona.
Amen. And you'll be healed.
Haleluya, utapona, utapata neno lako na utapona.
Hallelujah. You shall be healed. You'll get your word and you shall be healed.
Ndio unapokuja kanisani, njoo ukiwa na njaa ya kusikiliza, ya kusikiliza.
When you come to church, come hungry to listen and listening.
Maana Mungu anasema kwa kuwa kila anisikilizaye atakuwa salama,
Because God says, for whosoever listens unto me shall be safe,
naye atatulia bila kuogopa mabaya.
and he shall be settled without any fear of evil.
Njoo ukiwa na njaa ya kusikiliza.
Come hungry to listen.
Mungu anaongea nini?
What is God talking?
Mungu anasema nini?
What does God say?
Kila mtu achukue kilicho chake.
Everybody to take what belongs to him.
Usiseme kama angekuwa hapa leo mtu fulani yeye angeokoka.
Don't say if so and so could be here, he could be saved.
Na wewe?
What about you?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikae kanisani kusikiliza maneno na kuyafananisha
Don't stay in church listening and comparing things to someone else.
na mtu fulani. Kama angekuwa hapa yeye angeokoka leo.
If he could be here today, he could be saved.
Kama angekuwa hapa yeye angeokoka leo.
Could be here, he could be saved.
Neno la Mungu halitaki hivyo.
The word of God doesn't want that.
Neno la Mungu halihukumu mtu.
The word of God doesn't condemn anybody.
Neno la Mungu linakuja kukuhakikisha
The word of God, it comes to prove you, your own life, your conduct, and your manner of life, your own words.
maisha yako, tabia zako, mwenendo wako, maneno yako, linakuhakikisha.
It proves you.
Ujiangalie mwenyewe.
You look upon yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujiangalie wewe mwenyewe.
You look upon yourself.
Kazi ya neno la Mungu ni kukuhakikisha, halikuhukumu.
First of all, the word of God, it comes to prove. It doesn't come to condemn you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilienda kuombea dada mwingine huko Simbaya huko, na kulikuwa na mzee wa Pefa
I went to pray for a certain sister in Shingwaya. And there was a man from Pefa for so many years.
wa miaka mingi sana. Mama yule akapona, alikuwa ametokwa na sango,
The mother was healed. She had fibroids.
likarudi ndani,
Then it went back to the body.
akaacha mkono wangu akakimbia mbio, akauacha mkono wangu akakimbia mbio, maana nilikuwa nimemwekea mkono.
She left my hand and ran away.
Nilipokemea mara ya nne, aliinama, alimaka kisha akainama, akatoka
When I rebuked the fourth time, she got down and fled away
akaenda nyumbani,
and went back to her home.
maana ule uchungu umeisha.
Because the pain had ended, she went to the bathroom and washed herself.
Akaenda bafuni akaoga. Mimi naomba tu hapa, nikimaliza niko peke yangu.
I was just praying. Finishing up, I was just alone.
Hiyo kama Elia ameenda mbinguni.
I don't know that she...
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema mgonjwa ameenda wapi?
I said, where is she here?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule aliyekuwa amenipeleka akamfuata huko.
Whoever had taken me followed her.
Mbona umekimbia?
Where have you run away?
Ah, ile nyama imerudi.
You know, the flesh has gone back.
Oh.
Okay.
Sasa akaja akaniambia alipona.
So she came and told me, oh, she was healed.
Oh, eh.